Huwa nikizungumza saa nyingine ndugu zangu waandishi wa habari wananigonga gonga, lakini jamani, hivi leo hapa tumekaa tunasaini makubaliano yao ya maisha yao, hatima yao ya ligi kuu, halafu mchezaji wa ligi kuu anaonekana kwenye ndondo. Sio ndondo ya Shafii peke yake, ndondo nyingine yoyote. Hatujakataa ndondo, lakini je, atakapokwenda kuumia kule kwenye ndondo, makubaliano yetu yanasemaje? Ndio maana kumeambiwa kuna elimu itatolewa ili iweze kusaidia tufahamu na jamii. Lakini waandishi wa habari mliokuwepo hapa, tunaomba kwanza, hebu muwe na changamoto, wenyewe mpeane changamoto kwamba hili swala sasa hivi tunavyoenda hivyo, kuna haja, tunahitaji ndondo, hatukatai ndondo nzuri inatusaidia na admit hilo, lakini tunaenda sasa huku basi Britam na Sanlam wale wanaoanzisha ndondo wakiwaita kule, heri inshallah kwamba na nyinyi mmepanua biashara, lakini na sisi tumepanua wigo. Kwa hiyo angalau yachezwe mashindano ambayo yanatupa tija, lakini ambayo yanawalinda wachezaji kama ambavyo leo imetokea hapa. Tumekaa hapa, mkurugenzi wa NBC, rais wa TFF, Sanlam, waheshimiwa wabunge, tuko hapa. Ni vitu ambavyo mimi na hakika kabisa, na nadhani kuna wawakilishi pia wa vilabu vya ligi kuu wako hapa. Samanini mniwe radhi, lakini nafahamu kwamba mko hapa. Nimemwona ndugu yangu Masau Bwire kule nikamkumbuka kwamba wako hapa. Kwa hiyo jamani, tusaidiane hili. Mpango huu umefanikiwa na umefanikishwa na benki ambayo ndio mdhamini mkuu wa ligi kuu kupitia bodi ya ligi kuu, na uwepo wa mpango huu ni kuhakikisha kwamba malipo ya ada premiums zinalipika kwa urahisi. Tutadeduct at source kabla ya kwenda huko, ni vizuri zaidi. Tutapeleka return tuonyeshe kwamba kiasi hiki kimekatwa kwa ajili ya hili. Lakini pia tunajua wachezaji baadhi yao wana bima kutokana na bima za matibabu, kutokana na mishahara yao, na wanachangia kwenye mifuko ya kijamii. Tutakwenda mbali zaidi. Ila bima ni takwa la kikanuni ya ligi kuu. Kwa hiyo tutakwenda mbali zaidi kuhakikisha kwamba tunasimamia basi, kwa sababu tuna uhakika wa mishahara, ile mishahara inayopatikana basi nayo iende kwenye wachezaji wao na mifuko, waende wakachangie kwenye mifuko kule, ili ikiwezekana kila sehemu wawe wamewekeza, hata wanapostaafu basi wanakuwa au kama kuna jambo lolote linatokea basi hamna wa kupoteza. Napenda kusisitiza kuwa huu si udhamini bali ni makubaliano kwa ajili ya ustawi wa wachezaji wetu na matechnical bench yao, ili washindane bila hofu, na wale watakaopata majanga basi iwepo fidia kwa ajili yao. Kwa hiyo tayari wachezaji wetu watacheza kwa amani. Watacheza kwa amani, lakini tutakuja tutaangalia, kumekuwa na changamoto pia nyingine za wachezaji saa nyingine wanaumia kwenye timu za taifa. Kuna haja ya kupeleka matibabu, wengine wanahitajika wakapata matibabu nje. Unakuta kunakuwa na kutupiana mpira kati ya TFF, baadaye sana TFF tunaingia tunaamua kugharimia kuwasafirisha wachezaji. Kwa hiyo pia tutakuja tuangalie katika vipengele hivyo kama anahitajika kwenda kupata matibabu nje. Lakini kwa sababu tumeshaanza, najua tutaendelea na mambo mengine makubwa. Nimalizie kwa kusema kuwa TFF itaendelea kushirikiana na wadau wake wote, akiwemo namba moja serikali na wadhamini na taasisi mbalimbali kwa ajili ya maendeleo ya mpira wa miguu nchini. Asanteni sana, Mwenyezi Mungu atubariki.